Mimi naitwa Banduka Aidan Elisante, ni daktari bingwa wa magonjwa ya kisukari na hormones au vichochezi, au kwa kizungu naitwa endocrinology, kwa sababu I'm endocrinologist. Niko Muhimbili National Hospital katika idara ya magonjwa ya ndani kwenye kitengo cha mambo ya kisukari. Kisukari kwa ujumla ni mwili kushindwa kucontrol sukari inakuwa juu kupita kiasi, hicho ndio kisukari. Kwa hiyo kuwa na sukari juu mwilini kupita kiasi, huo ndio kisukari kwa ufupi. Sasa ni ugonjwa kama ugonjwa kwamba mwili unashindwa kuicontrol sukari, kwa sukari inakuwa inapanda. Ndio ugonjwa wa kisukari wa diabetes mellitus, ambazo ziko za aina nne, ambazo nadhani tutaenda sana huko, lakini kwa ufupi inasababishwa na nini sasa? Kwa nini mwili unashindwa kucontrol sukari mpaka ipande kwenda juu? Kinachoidhibiti sukari iwe katika isiwe juu wala isiwe chini, kwa sababu sukari lazima iwe katika level ambayo ndo kwa ufanisi wa mwili wa binadamu inatakiwa hivyo, ni hormone au kichocheo inaitwa insulin ambayo inatengenezwa na kongosho. Tukirudi nyuma kwenye science kidogo. Sasa mgonjwa wa kisukari ni ambaye lile kongosho ndo linapata ugonjwa, haliwezi kutengeneza insulin ya kutosha au haitengenezi insulin kabisa kama type 1 diabetes. Kwa hiyo unakuta hana insulin ya kutosha, kwa hawezi kuicontrol sukari, kwa sukari inakuwa inapanda, ndio kisukari. Hizo risk factors au visababishi vya mgonjwa kupata kisukari, sisi kama wananchi wanajumuiya tuweze kujua ni kisukari au sukari, ile glucose ndio source of energy, ndio chanzo cha nguvu mwilini kwetu. Kwa lazima tuwe nayo. Kwa lazima tuipate mwilini, lazima, ambayo mara nyingi asilimia kubwa inatoka kwenye chakula, ambayo chakula chenyewe ndio cha wanga, carbohydrate. Kwa hiyo tunaposema kunapokuwa hakuna balance ya kilichoingia na kinachotumika, kwa unakuta sukari inakuwa iko juu. Kwa hiyo lazima tunapokula tunachokileta mwilini kiwe kiasi ambacho kinahitajika. Na hata kama unachokitumia kisitumie na ikawa umezidisha sana matumizi au umepunguza matumizi. Kwa mwisho wa siku ni kama kitu stock inazidi kujaa kitumiki. Kwa maisha yetu yote ambayo yatasababisha kusiwe na hiyo balance ya ulichokiingiza na unachokitumia, hiyo ni one risk factor. Kwa nimerudi tu kwenye base ya history. Kwa hiyo kwa ufupi tunasema vyanzo ni viwili. Kuna ile genetical, maana yake kurithi, kongosho lenyewe linakuwa lina ugonjwa au mtoto ametoka kongosho halina hiyo part ambayo inatengeneza hiyo hormone ya insulin. Kwa hiyo genetical part of it. Au unakuwa umerithi, una uwezekano wa kupata kisukari baadaye katika maisha. Sasa hapo part ya pili inakuja sasa, mfumo wako wa maisha ndio utakaochangia kwamba ile jini uliyoibeba izidiwe, kisukari kitokee au kisitokee. Kwa hiyo kwa ufupi ni vyanzo viko viwili, kurithi au mfumo wetu wa maisha. Sasa kwa asilimia kubwa ni mfumo wetu wa maisha ndio unasababisha asilimia kubwa ya kisukari dunia nzima mpaka sasa iliyopo. Na ndio maana kisukari ni moja kati ya magonjwa ambayo yasiyoambukiza, tunasisitiza sana huu mfumo wetu wa maisha, tukiishi kama madaktari wanavyoshauri healthy lifestyle, tutaweza kuzuia wewe kupata kisukari. Kwa hiyo mfumo wetu wa maisha ndio the main cause, ndio kiini haswa. Tunakula nini, tunafanya mazoezi nini, maisha yetu kwa ujumla yako vipi. Tukiishi ile maisha ambayo tunashauriwa kidaktari kiafya, tuna uwezo mkubwa wa kuprevent, kuzuia mtu kupata kisukari. Dalili za kisukari ni kutokana na sukari kuwa juu mwilini. Okay? Zipo nyingi, lakini naomba vile vile jamii tujue, kwa sababu kuna wagonjwa wengine anakuja ana sukari imezidi kawaida, kwa sababu sukari kawaida ni tunazungumzia kati ya 3.5 mpaka 5.5. Anaweza kaja mgonjwa na sukari 20 lakini hana dalili yoyote. Kwa naomba niliweke sawa kwamba si kwamba eti huna dalili basi una kisukari, ila kupima sukari ndio sisi tunachokifuatilia kwanza, afu tutakuja na dalili juu yake. Kwa sasa dalili ni zipi? Dalili zote zinategemea na kile wakati ule sukari iko juu mwilini, nini kinachotokea. Mgonjwa atakuwa anakwenda haja ndogo kukojoa mara kwa mara, kwa sababu sukari inakuwa inazidi kiwango ambacho kinatakiwa kupita kwenye figo, kwa anakuja na Kitendo cha sukari kuwepo pale na maji yanafuata, kwa anakojoa mara kwa mara. Kile kitendo cha kukojoa mara kwa mara ina maana maji mwilini yanapungua, kwa atakuwa anapata kiu. Kwa atakuwa anapata kiu mara kwa mara, atakuwa anakunywa maji mara kwa mara, na maji yanapoingia ndani yanavotoka hivyo hivyo. Kwa hiyo wengi wanapata hiyo kukojoa mara kwa mara na kunywa maji mara kwa mara. Wakati huo huo, kumbuka nimesema sukari ndio chanzo cha nguvu mwilini. Ni kwamba yeye mgonjwa sukari anao nyingi sana kwenye damu, lakini haingii kwenye nyama, cells, ubongo na vitu kama hivyo kwenye kufanya kazi. Kwa hiyo mgonjwa anakuwa anasikia njaa. Okay? Kwa hiyo unakuta mgonjwa anakuwa anataka kula mara kwa mara, na hata actually anasema anakuwa na hamu ya vitu vitamu vyote, kina chocolate, kina soda. Kwa hiyo namweka dalili. Japo anakula hivyo, lakini anapungua uzito. Kwa sababu nyama kama nyama zenyewe hazipati ile chakula kwenye zinatumika kwenye kutengeneza nguvu nyingi. Kwa hiyo unakuta zaidi ya hapo sasa inakuja hivyo, ni dalili zile za kwanza kwanza, lakini vingine sukari inazidi kuendelea kuwa juu, ndio sumu zinazotengenezwa mwilini zaidi, na dalili nyingine zinapoibuka, macho kuanza kupoteza nguvu, kuja baadaye kuja kupima kuna kupoteza figo, nguvu za kiume kupungua, unaanza kupata ganzi au tunasema abnormal sensation, unapata mifumo ambayo si sahihi kama vitu vinakuchoma choma kwenye miguu, kwenye mikono au ganzi kabisa na hivyo. Kwa ujumla ni nyingi, lakini hizo ambazo ndo zile za kawaida za kwanza kwa mgonjwa ambaye sukari iko juu. Kujikinga na sukari ndio anasema kinga ni bora kuliko tiba. Ndio pale kama nilivyosema mwanzo, mfumo wetu wa maisha una pati kubwa sana ya kutuzuia sisi tusipate kisukari. Na mfumo wetu wa maisha maana yake tuhakikishe tunachokileta mwilini ule wanga ndio tuweze kutumia. Kwa hiyo tunaposema kula chakula kinachoshauriwa kidaktari, healthy meal, healthy balanced meal, okay? Hiyo ni ya kwanza tosha kabisa. Mazoezi kama unawezekana na yafanyike. Kwa ufupi tunazungumzia uweze kubalance kati ya unachokiingiza na unachokitumia. Kwa sababu ukianza kumbana tu mtu kula chakula kadogo, lakini baba mtu kumbe kazi yake yeye ni kazi ambayo anatumia nguvu sana. Anaendesha vitu fulani, niko more physical, mtu wa mchezaji. Kwa hiyo amount ya chakula atakachoshauri ni tofauti na mwingine. Kwa hiyo isiwe kama ni sheria moja kwa watoto, lakini kwa ufupi unachokiingiza ndio unachoweza kukitumia. Lakini kwa ufupi ni chakula kwanza. Na chakula tunazungumzia nini? Haswa chakula ambacho kinaongeza sukari, ambayo ni chakula cha wanga, carbohydrate. Kwa hiyo tunashauri watoto lazima tule carbohydrate kwa sababu ndo source ya energy kwetu, lakini ile katika portion, ndio maana nasema portion, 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 ambao imeshazoeleka wakisema size ya ngumi, size ya ngumi, size ya ngumi, kula ugali size ya ngumi, kula wali size ya ngumi. Kwa hiyo tunachozungumzia ni kiasi kidogo cha wanga ili uweze kukitumia kuliko unakula chakula ina kingi, chakula kingi lakini tunaenda tunalala, tunakaa kwenye TV, okay? Kwa hiyo ni moja upande wa chakula. Then tunakuja lazima tuwe physical active. Tuwe tuna tabia ya kufanya mazoezi. Aidha kutokana na kazi yako unayofanya au kama sio basi unaongezea na mazoezi. Na mazoezi tunapozungumzia tunaomba tuliweke sawa liwe ni iwe kama ni ushauri wa kidaktari, kwa sababu si kila mtu tunamwambia nenda kafanya mazoezi na fulani, kwa labda ana tatizo fulani la ugonjwa fulani ambao ataathirika na ile mazoezi. Kwa hiyo tunashauri lazima upate ushauri wa professions, either ni madaktari au ma physiotherapist au watu husika na hiki kitu, kwa sababu lazima mazoezi yawe kitu endelevu, routine exercise, ambayo tunasema angalau dakika 30 mpaka 45 mara tatu kwa wiki, angalau mara tatu mara tano kwa wiki. Lakini sasa naomba lakini nayo iwe ndani ya ushauri wa wataalamu. Ugonjwa huu mpya COVID-19, kila siku tunapata habari mpya kwa sababu watu wanazidi kuona, ndio maana ikaitwa new disease, ni virus mpya. Mpaka sasa, mpaka recent mapepa yanayotoka hivi karibuni, si kwamba mgonjwa wa kisukari ana chances za kupata corona kuliko mgonjwa ambaye ana kisukari. Hapana, wote chance ni ile ile. Kwa hiyo inabidi wote tujitahidi tusipate. Okay? Either una kisukari au una kisukari. Okay? Tofauti inakuja kwamba yule mgonjwa ambaye tayari ana kisukari alafu corona ikaja juu, huyu anaathirika zaidi kuliko ambaye ana kisukari. Tofauti hiyo. Na juu ya hiyo tena, mgonjwa ambaye ana kisukari lakini amekicontrol, kiko sawa, yani huyo taabu atakazozipata juu ya corona itakapokuja ni ndogo kuliko ambaye una kisukari na haujaicontrol sukari afu corona ikaja juu yake, athari zinakuwa kubwa zaidi, more complicated kulinganisha na ambaye Ana sukari lakini ameicontrol. Kwa hiyo kwa ujumla mpaka sasa, kutokana na mwendelezo wa wanasayansi wanaofuatilia ugonjwa wa COVID, inaonekana unawaathiri zaidi wale ambao wana kinga ambayo imepungua. Sasa ndio maana unakuta grupu la wazee, grupu wenye wagonjwa ambao wana magonjwa mengine ambayo mwisho wa siku yanasababisha kinga yao imepungua. Sasa na kwenye sukari inaingia hapo hapo. Mtu mwenye sukari, kisukari ambaye hajaicontrol sukari yake, moja kati ya complications za kuto control sukari ni kinga ya mwili kushuka, kuanzia ngozi mpaka na vitu vyote vinavyofuata. Kwa hiyo unakuta sasa, ndio maana nasema yule mgonjwa wa kisukari ambaye hajaicontrol sukari akipata tena corona, tiba yake inakuwa au complication yake inakuwa ni zaidi ya yule ambaye ana kisukari ameicontrol au ambaye hana kisukari kabisa. Na saizi tunapaswa kupata information zaidi kwamba hata yule corona yenyewe kumbe, ukiachia mbali kwamba ni kama infection nyingine, kwa sababu infection zote zija mwilini zinasababisha sukari inakuwa mbaya zaidi, na ndio maana tiba yake inakuwa tofauti, inabidi tiba inakuwa tofauti, inakuwa ya juu zaidi. Lakini vile vile virus amekuja kuonekana kumbe naye anachangia kwenda kwenye kongosho kulivuruga, moja katika study ambazo zipo zinatoka hivi karibuni. Hiyo ni moja inakwenda kugusa kwenye receptor ambao corona anakwenda kule. Kwa ufupi, kuwa na kisukari huja control, corona akaja, yani athari zake zinakuwa ni kubwa zaidi kuliko ambaye amekicontrol. Hapo ndo relation kati ya corona na kisukari. Hatua ni zile zile ambao watu wote tunataka tuchukue, wote ambao lazima tujitahidi tujikinge na kutopata corona, tusipate contact. Hiyo ni moja. Na yule ambaye sasa sukari yake hajaicontrol au ana other factors kama ana magonjwa mengine zaidi ya kisukari na umri umekwenda, na maana sasa yule zile kinga ambazo kitu itakuwa ziwe zaidi kuliko labda na kijana kwa mfano. Kwa maana sasa huyu ambaye labda ni mtu mzima au ana magonjwa mengine zaidi, ndio tunakuwa wakali zaidi, a make sure ajitahidi haswa asipate contact na mgonjwa mwenye corona. Okay? Sasa bahati mbaya ndio hiyo kwamba kuna wengine ambao wana corona lakini hawana dalili. Kwa mwisho wa siku tunabaki kwamba watu wote lazima tu take care kama tunavyo take care. Hakikisha tumevaa barakoa zetu, tumekaa distance. Kwa ufupi, ama masharti yote yaliyotolewa na wataalamu katika kujikinga na corona. Ikitokea sasa corona ishaingia, ishaipata, huyo attention yake inakuwa, yani care yake au kufuatilia kunakuwa kidogo tofauti na ambaye hana kisukari. Kwa hiyo lazima tunasema wagonjwa wote ambao wamegundulika wana corona, lazima moja katika testi za kwanza lazima sukari na ichekiwe ili ianze kudhibitiwa, kwa sababu lazima tuwe wakali kwenye kudhibiti sukari haswa sana, kwa sababu sukari inapozidi kwenda juu ndio inazidi tena kufanya ile tiba ya corona inakuwa mbaya zaidi na sukari inazidi kuwa mbaya zaidi. Kwa unakuta anakuwa kama ana special attention kulinganisha na mgonjwa ambaye hana kisukari. So ni either sukari imeibuka wakati wa corona au sukari ilikuwepo kabla ya corona. Kwa hiyo lazima wote measure au care au precautions au tahadhari ni sawa sawa na jamii nyingine iliyopo. Lakini sasa kuna zile group ambayo ni special ambayo ina apply kote, kama watu wazima na magonjwa mengine tofauti, inabidi tuwe wakali zaidi, afadhali awe tu isolate kabisa, wasipate contact na watu wengine kuliko ambaye hana magonjwa mengine au mtu kama bado yuko fit. Sasa wito wangu kwa jamii kwa ujumla, au awe na kisukari asiwe na kisukari, labda niseme na wale ambao wana kisukari, ni kuhakikisha wakati wote sukari yetu iwe sawa kutokana na maelezo ya daktari wake anayokutibu. Na kuwa sawa maana yake unafuata masharti yake unayofuata yote, kama ni dawa kisha dawa unazitumia, hata kama zimeisha kisha unazipata, na kujitahidi vile vile sana kuto kupata maambukizi ya kuwa na contact, mahusiano na watu na jamii, kwa sababu hatuwezi kujua kuna wengine saizi wana hii ugonjwa corona lakini hawana dalili zote. Kwa maana mpaka tulikuwa tunajaribu kuomba mamlaka husika, hata wagonjwa wakija kliniki, wagonjwa wa kisukari, tuwape dawa za muda mrefu ili tuwapunguzie zile uhitaji wa kuja hospitali mara kwa mara. Okay? Kwa hiyo mwisho wa siku tuhakikishe sukari iko sawa. Kama haiko sawa, lazima sasa amtafute aende kwa daktari akapata ushauri jinsi ya kuicontrol sukari, kwa sababu tuwe tayari hata kama corona ikija, Mungu aepushie mbali, lakini sukari iko sawa, maana hata mwili uweze kuidhibiti na kuweza kupambana na corona sawa.
Kuhusu kunywa, moja kati ya dalili za kisukari kwa mgonjwa anakuwa anakunywa maji mengi, tofauti yake iko hivi. Yule mwenye anayekunywa maji mengi kwa sababu ya sukari iko juu, ye anakuwa na kiu. Na kiu yake ni tofauti na ambayo tunapata kiu kawaida. Mtu ambaye anataka kutembea kwenye jua au umefanya shughuli zako unapata kiu, inakuwa zaidi ya hapo. Unajikuta tu automatic umekunywa maji sasa unataka maji tena, unataka maji tena, unataka maji tena. Ni kitu ambacho hakitokuwa katika ule uhalisia wako wa kila siku ya kiu unapata kiu. Hii kiu yake inakuwa imezidi. Ni kiu ya kiugonjwa kwa ufupi. Na sababu nimesema ni kwa sababu unakuwa unatoa maji mengi, unakojoa sana. Mwisho wa siku maji yakipungua mengi unakuwa unataka kunywa maji. Kwa hiyo unakuta ni kitu kama endelevu, kama cycle, yanatoka inabidi yarudishe, yanatoka inabidi yarudishe. Lakini kwa yule ambaye umekunywa maji kwa sababu tu ni routine yako ya kunywa maji kama kiafya, utajikuta unakunywa wewe unapoamua, sio unakunywa kwa sababu una kiu. Moja. Vile vile hata utoaji wa maji utakwenda kuyatoa kama mkojo, lakini bado ile frequency au mara kwa mara unavyokuwa ni tofauti. Kwa sababu shangaa kikawaida hatutaki kuamka usiku na kukojoa. Kikawaida. Hata ukiamka ni mara moja tu mpaka kesho yake asubuhi. Lakini utakuta huyu sasa ukianza kuhesabu pale atakwambia dokta, mimi nakojoa zaidi ya mara 4, mara 5. Sasa tofauti hiyo. Kwa hiyo utaonyesha japo unakunywa maji mengi lakini na jinsi unavyoyatoa inakuwa tofauti na mtu ambaye hana kisukari. Tunapokuwa tunawafundisha wagonjwa wetu au jamii kwa ujumla kuhusiana na swala la mazoezi, huwa kunatokea changamoto nyingi sana. Kwa wengine anakuambia mimi kazi yangu nakaa, sina muda kwenda gym kwa mfano, siwezi kupata muda, nachelewa kutoka kazini. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi kutokana na maisha ya kila mmoja. Lakini mwisho wa siku tunashauri popote pale ulipo, hata kwenye hili jambo ambalo sasa kama imetokea kwamba inabidi ufanyie kazi kutoka nyumbani au movement zetu zimekuwa chache kutokana na ugonjwa uliopo, lakini mimi najaribu kuwatia moyo kwamba si sababu ya kushindwa kufanya zoezi, hapana. Kwa sababu point inakuja kwamba kuna mazoezi ya aina nyingi. Kwa hiyo utafanya zoezi kutokana na nafasi ulionayo, eneo uliopo, uwezo wako wa kufanya mazoezi. Kwa mfano, unaweza ukasema wewe huwezi kwenda gym, lakini unaweza ukaruka kamba nyumbani kama unaweza kuruka kamba. Kama nyumbani kwako kuna nafasi hata ya kutembea kwa unazunguka ndani ukafanya hata ile kukimbia kidogo kidogo. Kwa hiyo hakuna, siwezi kusema sentence moja kwa wote, lakini kwa ufupi tujitahidi kufanya chochote kuliko kutokufanya kabisa. Kwa mfano mpaka tulikuwa na shauri kwamba hata ile kukaa ofisini tu usikae zaidi ya masaa mawili kwenye kiti, inuka kidogo. Nenda kachukue kitu karudi. Huko nyumbani badala ya kwenda kutuma kalete remote, inuka mwenyewe kachukue remote karudishe. Au ofisini badala ya kutumia, kama inawezekana, kama badala ya kutumia lift, tumia ngazi. Kwa hiyo ni sisi wenyewe kuweza kujitengenezea utaratibu kwamba lazima ushughulishe mwili na iwe ni kitendo endelevu, routine. Kwa hiyo kukaa tu ndani sio sababu ya kutokufanya mazoezi, hapana, nakataa. Lakini kuna mazoezi aina nyingi sana unaweza ukafanya. Kama ni watu wanaweza kufanya push ups, wanaweza kukimbia humo ndani, wanaweza kuruka kamba humo ndani, unaweza kufanya kama tukiona saizi kwenye mitandao watu wanarusha, mtu amekaa na familia wanafanya mazoezi aina tofauti tofauti, wanaweza kufanyia ndani ya nyumba. Ambayo inawezekana kabisa. Na kama nilivyosema, kuna tofauti ya kufanya mazoezi umefanya tu leo afu hujafanya tena kwa wiki nzima inayofuata. Umefanya tu leo, kesho umeruka. Kwa hiyo tunasema mazoezi iwe kitu endelevu, iwe routine. Na utaratibu ambao tunashauri kwa daktari angalau ufanye kwa dakika 30 hadi dakika 45 mara 3 au mara 5 kwa wiki. Kwa hiyo ukifanya hivyo unakuta kinakuwa ni kitu endelevu kuliko kufanya tu leo afu ufanye tena, leo afu ufanye tena. Hapana, tushauri namna hiyo. Kwa hiyo mazoezi naomba iwe kwa jamii nzima kama tutaweza, kama inawezekana. Na kama nilivyosema, mazoezi yana faida nyingi sana zaidi hata kucontrol sukari peke yake, ni kwa ujumla katika kwa afya kwa ujumla. Na yote inaingia katika ile sentence nasema kwamba kinga ni bora kuliko tiba.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma.